Shirika la VSO wakishirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu wamehamasisha jamii kwa ajili ya walemavu humu nchini kupitia michezo. Hii ni baada ya kubainika kuwa watu wengi humu nchini hasa walemavu hawatambui haki zao, huku jamaa za walemavu wakikosa kuwatambulisha kwa umma, jambo ambalo si sawa.
My name is Frida Opomo. I'm an ICS volunteer currently working in Nandi. So VSO is a voluntary service overseas, currently working in 6 different counties in Kenya. And Nandi County is one of the counties that VSO is currently working in. So in Nandi County, we are dealing with different projects. Our main theme is inclusive education and inclusive like disability. We're working with people with disability. So as the volunteers in Nandi, we are 10 UK volunteers and 10 Kenyan volunteers. So we organize an event that is our special event to try and include all persons living with disabilities within Nandi. So our main theme today was to break barriers faced by people living with disabilities. We are trying to bring as many persons as possible to try and create awareness on the importance of having PWD cards, having the assessments, and since we are working with different groups in Nandi County that we call the INS, that it simply means Inclusive Neighborhood Spaces. So we're working in different groups in Nandi to try and empower them on how they can come up with the project and just be independent. So we saw it wise to call all of them to today's event to try and bring them together in one event known as Inclusive Sports, whereby we are going to engage in football and volleyball.
I am Felix Onyango Omondi, a volunteer working with VSO ICS, just bringing these PWDs in the villages, form groups, and make them aware of the benefits that government offer to the groups. Now, on personal basis, we also help these people living with disability to apply for a disability card, which government used to fund them, like getting facilities like if you want to apply loan, and if you get exempted from paying tax as an individual. You also get to apply for assistive devices like scratches, white stick if you are a VI, and other services from the government.
Mwenyekiti wa chama cha Mainstreaming Disability tawi la Nandi, Reverend Simon Nyoros, ameweka mambo bayana kuwa fedha zinazonuiwa kuwasaidia walemavu huvujwa bila kutambulika, chanzo chake ikiwa watu wengi wanaoishi na ulemavu hawana ufahamu kuhusu fedha hizo.
Ya hawa ni vibaya sana. It is not adequate. The reason is because hata hawa hawajui kuna funds inakuwa allocated na parliament kwa hawa. Sasa tunataka sasa kama mainstreaming tujue ya kwamba kaunti ya Nandi wanapata pesa ngapi, kaunti ya Uasin Gishu wanapata ngapi, na makaunti zingine wanapata pesa ngapi, so that we may follow what we know, so that we may just chase the wind. We want to know from the parliament. We will write to the Speaker of the National Assembly, si mimi mwenyewe na kamati yangu, alafu ajibu barua kusema allocation ya people with disabilities for this year is this, so that we know exactly what is happening with the people who living with disabilities, so that hii pesa isipowafikia tujue kina nani amekuja hapa na kuteka nyara pesa mahali fulani. Na hapo sasa ndio mambo ndio mbaya. Tunataka katiba ya Kenya iwe na nuru, iwe na mwangaza mwingi kuhusu it is the funds is really inadequate. Hata hii machines wanaleta inakaa kwa ofisi kwa muda mrefu kabla hawaja disperse. Sijui kwa nini inakaa hapo, sijui wanakaa kufanya nini, lakini inatakikana sikifika situmike.
Katika ukumbi huu vilevile, changamoto mbalimbali zinazowakumba walemavu ziliangaziwa, huku wakipata mafunzo mbalimbali kwa namna ya kujikimu kimaisha.
Majina naitwa David Lwane. Mimi ni msimamizi wa kikundi cha walemavu kinaitwa Tumaini. Changamoto tunayopitia ni kuhusu haswa kuomba vifaa za kusaidia walemavu, kwa sababu lazima mlemavu aje achukue fomu, ama sisi kama kikundi huwa tunachukua tunapeleka, but kuna wale ambao hawako kwa kikundi wanahitaji kukuja na hiyo fomu pia. Kama mlemavu individual unaweza kuja county uchukue form urudishe nyumbani, uende kwa chief, uende kwa assistant chief.
Inakuwa ni changamoto kwa sababu mlemavu ni mtu hawezi kutembea, na ukienda kwa chief ama kwa sub chief unaweza mkosa mara mbili tatu ili uweze kumpata, so hizo ni changamoto.
My name is Harrison Kariuki from Nandi County. I want to talk about deaf youth group. Before the VSO came, deaf people suffered, meaning they were looked upon, down upon them. People thought deafness is a curse. Negative things happened. But when the VSO came and formed a group of volunteering, it brought awareness to the community.
To engage them with different sessions, trainings, that is, we taught them on finance, management, and table banking, whereby since they're in different groups, they can manage their finance well and try and empower themselves in the different groups they are in. We also had a speaker from social welfare to talk about the welfare of persons living with disabilities. So he talked about how to go about the assessments, the importance of having PWD cards, and how they can get the assistive device from the government, and also they can be empowered with funds from the government.
Hata hivyo, watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Nandi wamehamasishwa kuhudhuria sherehe za siku ya walemavu duniani zitakazoandaliwa tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2019 katika uwanja wa shule ya upili ya wavulana ya Kapsabet. Nikiripotia NCTV, jina langu ni Degnant Abuga.